Jina langu naitwa Hidaya Njaidi, kama wengi wanavyonifahamu kupitia fani yangu ya uigizaji, lakini pia ni mwenyekiti wa jukwaa wilaya ya Ubungo. Kwanza, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukijiuliza tu jukwaa linamtaka nani? Jukwaa linawataka wakina mama wafanya biashara ndogo ndogo, kuanzia wale wa chini kabisa mitaani wauza karanga, na hatimaye wanapanda na kupanda na kupanda mpaka wanakuwa wafanya biashara wakubwa, kutoka mjasiriamali mpaka anakuja kuwa mfanya biashara. Na watu ambao wanaweza kuwafikia hawa wakina mama ni watu wa jukwaa, kwa sababu sisi ndio wenye kukaa nao pamoja, wenye kuzungumza nao na wenye kujua matatizo yao na changamoto zao, nasi tunazichukua tunazifikisha sehemu husika. Lakini pia jukwaa limeweza kutoa elimu kwa wakina mama ambao wako chini zaidi, na elimu hiyo imewapa mafanikio na kuwakusanya kuwa kitu kimoja. Jukwaa lilipoanzishwa wakina mama wengi walifurahia na waliona mwanga kuwa hapa tulipo sasa hivi tunaweza tukapiga hatua kwenda mbele, ikiwemo kupata mikopo kama walivyokuwa wamezungumza wenzangu na vitu vingine vingi ambavyo vimeshazungumzwa na aliyekuwa mratibu wetu Dr. Elizabeth. Lakini kwa upande wangu mimi ni mwigizaji, naweza nikasema jukwaa tayari nimeshalifikisha huko kwa waigizaji, kwa sababu mpaka sasa hivi tuna umoja wa wasanii wanawake Tanzania, nao pia ni wanajukwaa. Nao pia ni wanajukwaa, na mwanzilishi ni mimi mwenyewe baada ya kuona faida zinazopatikana kwa jukwaa. Lakini bado kuna wasanii pia ni wajasiriamali. Kwa hiyo jukwaa limesambaa mpaka kwa wasanii. Lakini bado mimi ni mwathirika wa ajali, huwa naenda sana mahospitalini kwa ajili ya mazoezi na matibabu. Huwa nawaona wakina mama ambao wanauguza watoto wao. Wapo wakina mama ambao wanauguza watoto waliolazwa katika wodi ya Moi pale Muhimbili, wenye ulemavu wa vichwa vikubwa na migongo wazi. Wale wote nimewasambazia jukwaa na wao ni wanajukwaa mpaka sasa hivi wakiwa mahospitalini. Na huwa naenda pale kutoa elimu ya jukwaa na kutoa elimu ya ujasiriamali, fursa na kujitambua, kwa sababu hata wao wana haki za kimsingi kabisa kushiriki katika shughuli za kijamii kama kawaida. Lakini bado kuna changamoto. Wakina mama hawa wanazalisha vitu kila kukicha, lakini wanakwenda kuviuzia wapi? Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa heshima na taadhima kabisa, tunaomba mkoa wetu wa Dar es Salaam kuwe na magulio. Kuwe na magulio kwa ajili ya wakina mama kupeleka bidhaa zao pale. Tusiwe tunasubiri maonyesho maalumu ama tusiwe tunasubiri mwaka hadi mwaka ndo tupeleke bidhaa zetu. Lakini magulio yakisambaa kwenye kila wilaya na tukapangiwa muda mzuri wa kupeleka biashara zetu, wakina mama wataendelea kuwa wazalishaji wazuri wakijua wana soko, wakijua wanapeleka wapi bidhaa zao. Mengi yamezungumzwa na wenzangu, pia kwa kuokoa muda, mimi kwa uchache naomba niishie hapo kwa leo. Asanteni.